Siku ya jana bwana, mwanamuziki Marioo ambaye sasa hivi yupo kwenye penzi jipya na Paula na wapo tayari kabisa na mtoto mmoja pale. Marioo bwana aliachia video yake ya Hakuna Matata. Alianza juzi Marioo akaposti picha akiwa na Rais Mwinyi wa Zanzibar, lakini kesho yake tena akaja akaposti picha akiwa anamuonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete video yake ya Hakuna Matata. Na jana sasa rasmi kabisa Marioo aliachia video yake ya Hakuna Matata. Na video mapokezi yake yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Nadhani hata wewe mwenyewe Pimbo uliona, ulibahatika kidogo kutoa comment kuhusu ile video, mazingira Zanzibar, uwanja ule nini na nini. Lakini sasa ilifika muda ile video ikashika namba 1 on trending. Lakini bwana Diamond alikotoka huko sasa hivi Diamond ameshamshusha Marioo, na maoni yamekuwa mengi kwamba Diamond amekuja kumzima Marioo. Sasa hivi Marioo huko aliko analia. Nimekuja kwako tupate maoni yako bwana. Hii imekaaje kwako Mr. Pimbi?
Unajua mimi ni shabiki mkubwa sana wa Marioo kwa sababu to be honest, Marioo ni moja ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa.
Zabia tamu.
Yes, mzee wa Biatamu, lakini pia ukisikiliza Hakuna Matata ndo wimbo pendwa na ndo wimbo ambao umetajwa sana mpaka na viongozi wa nchi, na ndo maana baada ya kuona ule wimbo Hakuna Matata unapendwa na viongozi serikalini, baada ya kufanya video aliamua kwenda kuwashirikisha na kuwaonyesha baadhi ya viongozi ambao wako serikalini. Amefanya jambo jema sana na ni kitu kizuri. Siku zote lazima utafute tension. Lakini mimi kwa Marioo kuna kitu unakihitaji akibadilishe. Marioo ni mmoja ya mwanamuziki ambaye yuko very talented, pure kabisa talented, sio mwanamuziki wa kuforce. Lakini nahisi bado kuna sehemu anakosea, aidha management yake ya sasa au labda ni yeye mwenyewe tu binafsi. Inawezekana labda management inampeleka katika njia sahihi au yeye pia anakosea. Kwa mfano wimbo kama Hakuna Matata, wimbo kama huu sawa, ulishaisha utamu. Do you think kwa nini Diamond, sasa hapo ndo tunakuonyesha akili ya muziki. Do you think kwa nini Diamond hajatoa Komasava original version video yake? Hii aliyotoa ni Komasava lakini remix. Why? Kwa sababu kwanza kwenye timing ya kutoa nyimbo lazima ujue timing ya kutoa wimbo. Kwa sababu kashajua kabisa kwamba iko Komasava imeshakaa muda mrefu sana mpaka watu wameisahau, sasa hivi wanaimba nyimbo zingine. So ili watu wasikilize hii nyimbo, tafsiri ni kwamba ni lazima afanye remix ya wimbo huo huo. Kwa anafanya remix lakini haachii audio, anaachia audio pamoja na video. Ndio kitu ambacho binafsi Marioo atakiwa kukifanya kwenye Hakuna Matata.
Yaani itakiwa muda ule ule audio tete video.
Kwa sababu yes, audio yani unaona ile aliyotoa ndio ile ile iliyokuwepo. Kwa ndio ile ile.
Ndio ile ile.
Kwa mimi nilitamani hii video iwe remix, awe amemshirikisha mtu kama Komasava ya Simba la Masimba Dangote.
Kama iko Komasava ya Simba la Masimba.
Hilo ni jicho la kibiashara, kwa sababu automatically moja kwa moja watu wameshaichoka Hakuna Matata, imekaa muda mrefu, imeshakaa on trending muda mrefu, imeshakaa masikioni mwa watu, wamechoka. Sasa unawarudishaje watu? Sio kwa kuwarudisha kwa video, unawarudisha kwa video, lakini pia ukiwa umeifanyia remix, umemodify.
Umemodify.
Let's say amemshirikisha hata yule Bien kutoka Kenya, tafuta msanii kutoka Afrika Mashariki mshirikishe, mtu kama vile labda Rayvanny, msanii yoyote ambaye ni mkubwa Afrika Mashariki mtafute, mshirikishe, alafu achia. Umeona kitu kitakuwa kizuri na kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuna baadhi ya mistake ambazo Marioo anazifanya kwenye soko la muziki ambao unaona ni makosa makubwa sana. Sisemi hivyo kwa kusema kwamba mimi nina akili sana, lakini I know ukiangalia hata Diamond yeye mwenyewe namna alivyoirudisha Komasava, hajaleta original version video yake, ameleta remix. Na kama hata Diamond angeleta hii Komasava ya mara ya kwanza ndo akaifanyia video, angebuma, kwa sababu watu wameshaisikiliza, imeshakaa kwenye masikio ya watu, watu wamesahau, wamepotezea. Kwa hiyo alihitaji kufanyia remix, na ndivyo watu wanavyofanya. Ukiwa umechelewa kufanya video, ili ufanye video ya ile wimbo, fanya remix, alafu ile remix ndio ilete katika video, kama ambavyo Diamond amefanya kwenye Komasava. Kwa hiyo unaona Diamond kaifanyia remix, lakini pia mwanamuziki aliyemshirikisha kamshirikisha mwanamuziki ambaye sio mkubwa Lakini ni mwanamuziki ambaye ana ukubwa wake. Sawa. Wakati huo Marioo yeye kaleta wimbo ule ule ambao umeshakaa masikioni muda mrefu kwa watu.
Kwa no new.
Hakuna kitu kipya. Si unanielewa? Kwa haya ni makosa ambayo wanamuziki wetu kutoka Tanzania bado wanayafanya. Hivi vitu nimeviona wajanja wako wachache. Utamkuta Rayvanny, utamkuta Harmonize, utamkuta Diamond mwenyewe. Wamekuwa wachache sana. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa Marioo, kuna baadhi ya vitu lazima ajaribu kuvibadilisha. Pia Marioo inabidi achangamke. To be honest, mimi nasema wazi kabisa, ni moja ya wasanii ambao nawakubali sana, na wa appreciate na nawapenda. Na Hakuna Matata ni moja ya the best song. Kwangu mimi Hakuna Matata ni wimbo mkali kuliko Komasava. Lakini Komasava imepata promotion kubwa tu. You understand? Na collab ambazo amewashirikisha hao watu wakubwa kutoka South Africa. Sasa tunamuona ni nani, Derulo ameongezeka. So Marioo hatuoni yeye akifanya collab kubwa. Hatumuoni Marioo akijaribu kusogea kimataifa. Haya ni makosa makubwa sana ambayo management ya Marioo inafanya na yeye mwenyewe Marioo anafanya. Tunataka kumuona Marioo sasa na yeye akikusanya fan base kubwa kutoka pande zote za dunia. Huwezi kupata fan base kubwa kama huwezi kukusanya kolabo za baadhi ya wasanii ambao wana nafasi kubwa sana Afrika. Kuna watu ambao unajua Marioo anaweza akawapata kwa urahisi. Hawa akina Chile Nkosi sio wakubwa. Hawa aliofanya na Diamond alifanya nao sio wakubwa. Sababu Marioo aliweza kufanya na yule mwanadada yule nani wa South kwenye Mama Amina remix. You see? Umeona sasa alivyo Marioo alivyokuja na Mama Amina remix, alimshirikisha yule mdada Msauzi.
Mama Amina.
Alimshirikisha yule dada Msauzi. So tunataka tuone vitu vya namna hii. Hapo Sauzi kuna wanamuziki ambao hawawezi kumringia Marioo. Acha Sauzi, Kenya, Kongo, wanamuziki wapo wengi ambao hawawezi kumringia Marioo, lakini hata Nigeria I'm sure 100% kuna baadhi ya wanamuziki hawawezi kumringia Marioo. I can tell you some example.
Lakini
Marioo aliwahi kutuonyesha chati zake yeye pamoja na P Square. Of course hawapo kwenye piki yao, lakini kwa Marioo watamsaidia, watamsogeza. Unaposogea kwa P Square ni rahisi sana kumnong'oneza P Square akakupa connection ya mtu wa karibu, ukafanya naye collab. Wasanii wa hivi sasa ambao wanachipukia wanafanya vizuri. So kwangu mimi hivi ni vitu ambavyo Marioo inabidi avifanyie kazi. Ana muziki mzuri sana, melody kali, sauti kali, kila kitu kikali, producer anayemtengenezea yuko vizuri. Amekosa kitu kimoja tu, collab ambazo ni heavy collaboration, ama hata collab tu ambazo sio heavy, lakini at least umetafuta msanii mzuri ambaye anatoka nje ya Tanzania, lakini pia ana fan base yake.
yule wa Uganda Eddy Kenzo vipi, bado yupo kwenye piki eh? Ambaye alifanya ngoma na Harmonize miaka ile, inaitwaje ile ngoma nadhani ile, si inaitwaje ile? Eddy Kenzo wa Uganda.
Eddy Kenzo yupo kwenye piki yake kwa nchi yake. Kwa hivyo kwa mfano let's say Marioo akimtafuta mtu kama Eddy Kenzo, unaenda kukusanya kijiji cha Uganda, Rwanda, Burundi, kwa sababu Eddy Kenzo anakubalika sana ukanda huo, nchi za Uganda, Rwanda, Burundi. Kwa hiyo ndio tunachokisemea. Kwani Diamond alifanikiwa nini? Diamond alikuwa anatafuta msanii kutoka Kongo, anafanya naye, anakusanya kijiji cha Kongo. Anaenda South Africa wakina AKA, wakina nani, anafanya nao collab, anakusanya kijiji cha nchi za South Africa, Zimbabwe na kwingineko. Anaenda Marekani, hivyo hivyo, you understand? Kwa hiyo anaenda Nigeria, anaenda huku. Hivyo ni vitu ambavyo vilimsaidia Diamond. So wasanii wengine wanapaswa kuiga huu mfano hai ili waweze kusogea mbele, especially Marioo.
Sawa. Unadhani sasa hivi Marioo huko aliko anajisikiaje na anaonaje ngoma yake kushushwa na ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz?
Hii ni changamoto. Ni changamoto katika muziki, huwezi kukwepana nayo kwa sababu wewe hujaongea na Mungu kwamba kila utakapotoa ukae on trending usishushwe. Kinachotakiwa ni kuongeza jitihada. I know anajisikia vibaya kama mwanamuziki, ni wimbo wako unaposhushwa you won't be comfortable. Kwa hiyo neno langu mimi kwa Marioo, afanyie kazi haya mambo niliyomwelekeza, na hatimaye vitu kama hivi naye kwake viwe vidogo.
Sawa, tutegemee labda kumuona Marioo anaenda kwenye Instagram ya Diamond na comment kumpongeza kwenye hii video ya Komasava.
Hakuna uadui. Sidhani kama kuna uadui baina ya Marioo na Diamond Platnumz, sidhani, I don't think so. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sawa, ni sawa.
Hata akicomment akiacha ni sawa, hakuna shida yoyote.
E bwana, jambo kubwa ilikuwa ni mwanamuziki Diamond Platnumz kuachia video yake ya Komasava. Maoni yakawa ni mengi kwamba Diamond amekuja kuizima video ya Hakuna Matata ya mwanamuziki Marioo ambaye aliachia siku ya jana bwana, au sio? Nadhani wengi mliona namna rekodi zilivyoanza kuvunjwa jana kwenye mitandao yote na nini. Marioo akaposti akaanza kujisifu pale kwamba jamani, goma la dunia limetoka. Sasa usiku bwana wa manane, Simba la Masimba Dangote akadungua kombola la video yake ya Komasava. Sasa bwana, kuna jamaa mmoja amecomment asema kwamba Marioo huenda huko aliko machozi yanamtoka kwa sababu Diamond amekuja kumtolea kwenye chati zake bwana. Sasa Pimbi kazungumza, mzee wa fact, mzee wa mawe amezungumza. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ziendelee kudondoka. Je, Diamond ameizima Komasava ya mwanamuziki Marioo? Take two. Oh, nimekosea. Sawa, je, ni kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameizima video ya Hakuna Matata ya mwanamuziki Marioo ama imekaaje hiyo? Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.